Well, this has been a meeting with the leaders of the Mau Mau group, its elders. Some of them are those elders who fought for independence during that period of the Mau Mau. The others are actually descendants of the Mau Mau freedom fighters. They are coming from all over the country. Some come from central region, some come from the coast, some are from the Rift Valley, others are from Nyanza, and so on, and in Western. They gathered and asked for an opportunity to come and share some of their views with us here. So we have had a very cordial discussion with these people. They are veterans, Kenyan patriots who value the life of the people of Kenya. They have expressed their concerns about some of things that have been going on in our country. They would like to see some of this rectified. They are concerned about the rising cost of living in the country, the issues of insecurity in our country, the issues of corruption and ethnic discrimination around the country. And they would like to see this rectified. The other area where they have expressed concern is the issue of Medicare, healthcare in the country, where Kenyans are suffering because of this social health insurance scheme, which is not working properly. I have assured them that we are committed to ensuring that issues of concern to them are actually attended to and rectified. I've told them that we stand for the welfare and well-being of the people of Kenya, and that we will do everything possible to ensure that these issues are addressed by the government of the day. Thank you. So I'm going to invite now Mzee Gitu Kahengeri to speak briefly about their mission. Mzee Kahengeri. Natoa shukrani kwa Mzee Gitu wa Kahengeri kwa kuongoza ujumbe huu wa wazee na wajukuu wa Mau Mau kuja kunitembelea hapa siku ya leo. Tumekuwa na mazungumzo ya kidhati na ya kirafiki. Wamekuja kwa sababu wao ni wazalendo wa Kenya na wanataka kuona kama Kenya inaendelea mbele kwa njia ya amani. Wao wameniambia wana shida kama ile ambayo inakumba Wakenya wote. Gharama ya maisha imepanda zaidi, hali ya ushuru vile vile iko juu zaidi. Wamesema mambo ya matibabu kuna tatizo, watu wanakuwa na shida kupata matibabu kule ambayo wametoka. Wakasema mambo ya ufisadi na hujuma ya mali ya umma vile vile iko juu. Kisha wakasema hali ya usalama vile vile kuna changamoto. Kuna vijana wengine hata kina mama wanatekwa nyara na majambazi, wanazuiliwa mahali ambayo watu hawajui, wengine wanauawa. Hali kama hiyo inaleta tatizo mingi zaidi, inaleta hali ya hofu katika taifa la Kenya. Wakasema wanataka yale mambo yote yatatizwe. Ndio sababu mimi nimewakaribisha, nikawaambia sisi tutajaribu kila kitu ambayo tunaweza kuhakikisha kwamba yale maneno yote yametatuliwa. Hiyo ndio msingi ya hii mkataba ambayo tumeweka sahihi na Bwana Ruto.
Tunataka kuona kama Kenya inaendelea mbele kwa njia ya amani. Haya ndio mimi nimesema. Wamenialika nikutane na kongamano ya wazalendo ambayo walipigania uhuru ili tuongee na wao kwenye kirefu, na mimi nimekubali. Tutakutana na tutaongea pamoja na wao. Maana yake tunasema Kenya mpaka iunganishe vizazi vyote katika taifa letu, leta hali ya usalama, hali ya uzalendo na hali ya utulivu katika taifa letu. Asanteni sana.